بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala, leo tutaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim katika SURATU TTALAAQ, tukiwa tumefika kwenye aya 6. Kabla ya kuanza, msomaji atasoma min kutokea mwanzo wa sura. Barakallahu fikum. Naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Barakallahu fik, jazakallahu khair. Naam, bado Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutupa mwongozo katika jambo la familia ambalo ni jambo muhimu sana, kwa sababu familia ndiyo msingi wa kwanza kabisa katika upande wa malezi. Kwa hiyo ikitengenea familia na msingi wake ukiwa imara, basi panatarajiwa kuwa malezi yatakuwa imara na wale wanaolelewa watanufaika na hilo. Na ukitetereka msingi huu, basi wanaolelewa ambao ni watoto watakuwa katika hali ya mpapatiko na pengine jambo lao likaharibika. Na watoto wengi wa mitaani hupatikana kwa njia hizi za kuvurugika kwa familia, na hatimaye mujtamaa ukaharibika kabisa. Nasallallahu ta'ala yuslih lana auladana. Sasa katika mambo muhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayakokoteza, yani anayatilia mkazo, ni suala la maisha baada ya talaka. Talaka au watu kuachana si vita, si uadui. Na hata kama pataingia uadui au pataingia chuki, basi watu wanatakiwa wabaki katika maelekezo anayoyatoa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hutakiwi kwenda kinyume. Hizo hasira zako baki nazo, ujeuri wako baki nao, lakini ujue kuna sheria unatakiwa uifuate. Kwa hiyo uifunze nafsi yako kuitumikia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah, askinuhun, wawekeni hao wanawake. Askinuhun, wawekeni hao wanawake, min haythu sakantum min wujdikum, mahali mnapokaa nyinyi, min wujdikum, kutokana na kipato chenu. Askinuhun min haythu sakantum, wawekeni hao wanawake mahali mnapokaa nyinyi, min wujdikum, kutokana na kipato chenu, kwa kiasi cha hali yako. Utamweka mwanamke kwa kadiri ya hali ulionayo. Thamani ya nyumba inategemea na uwezo wako. Mahali nyumba ilipo itategemea na uwezo wako ulionao wewe mwanamume. Lakini wawekeni pale mahali mnapokaa nyinyi kutokana na kipato chenu. Wala tudaruhun, wala msiwadhuru, msiwadhuru kwa maneno, msiwadhuru kwa lolote. Litudhayiqu alaihin, hatimaye muwadhikishe juu yao. Kampiga maneno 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 mpaka akajisikia dhiki, ah, basi mimi naondoka bwana. Kamfanya jambo la kumdhuru, kama ni mahali pa kumweka, kumweka kwenye kijichumba kidogo hivi ili asikie dhiki tu aondoke. Wamweka mahali huko kwenye vichochoro chochoro mbali kabisa, kwa sababu umeambiwa mpe makazi, kwa sababu ngoja nikamtafutie huko. Ukamtia kwenye madhara ili apate dhiki, asamehe haki yake. Kama ni huku bwana, mimi basi sitaki. Na ni mfano wa hali kama hiyo. Kwa hiyo dhiki, madhara ya aina yoyote hautaruhusiwa kumfanyia ili adhikike. Kama ni kumpa mahali pa kukaa, basi Iwe ni kwa kile kiasi cha uwezo wako, usishuke chini sana ikawa ni madhara kwake na hatimaye akapata dhiki. Ndio maana anasema Allah, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, wawekeni hao wanawake mahali mnapokaa nyinyi kutokana na kipato chenu, kwa sababu yuqalu wajada fulanu wujdan wa wajdan wa wijdan bidhammi alwawi wa fathiha wa kasriha, wujdan. Kadhalika soma wajdan na wijdan idha sara dha jida wa tharwa. Ikisema wujd ina maana pale anapokuwa mtu amepatwa na ukwasi, ana utajiri, ana uwezo. Kwa hiyo wapeni wao au wawekeni wao wanawake mahali mnapokaa nyinyi kutokana na kile kipato chenu. Kwa hiyo kama ni kadhi, kama kadhia imepelekwa kwenye mahakama, basi wewe utaangaliwa, utachunguzwa jambo lako. Huyu apata afanya kazi fulani, huyu afanya biashara huyu, utaangaliwa biashara yake, kodi anazolipa, matumizi yake. Basi wewe kiasi chako ni hiki. Kwa hiyo wewe utakiwa umweke mwanamke kwenye kiwango cha nyumba hii. Wewe wafanya kazi, umeajiriwa, basi itaangaliwa mshahara wako kiasi gani, waweza kulipa nyumba ya kiasi gani ya kumweka mwanamke. Kama hujulikani, Allah anajua wewe wapata kiasi gani. Waweza kujifanya fakiri maskini, kumbe una uwezo, ni bakhili tu, hutaki watu wakujue. Allah pia anajua hilo. Kwa hiyo muwaweke wanawake mahali mnapokaa nyinyi kwa kutokana na kipato chenu. Hili lishazungumzwa kwamba mwanamke aliyeachwa talaka rejea ni wajibu juu ya mume kumpa maskani na ni haramu kumtoa. Tushalisoma katika aya kwanza hii, limekaririwa tena hapa. Wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhin hatta yadhana hamlahun. Hii ni hukumu nyingine tena. Wa in kunna ulati hamlin, na wakiwa ni wenye mimba. Huyu mwanamke ana mimba, ulipomtaliki ana ujauzito wako. Wa in kunna ulati hamlin, na wakiwa ni wenye mimba, faanfiqu alayhin, wapeni matumizi, wapeni wao matumizi. Kama mwanamke ana mimba na umempa talaka, mpe matumizi. Faanfiqu alayhin hatta yadhana hamlahun, hatta yadhana hamlahun, mpaka watakapozaa mimba zao. Matumizi yataendelea mpaka atakapojifungua, maadamu ni mke wako na umempa talaka na iko na ujauzito, ni mamoja, ni talaka ya kwanza au ya pili au ni ya tatu. Maadamu ni mjamzito, basi utatoa matumizi wewe. Tumeelewana? Ikiwa ni talaka ya kwanza, utampa matumizi kwa sababu mbili. Sababu kuwa ni talaka rejea, na yule ana haki ya kupewa matumizi na pia ana mimba. Hivyo hivyo kwenye talaka ya pili, ya kwanza na ya pili, zote ni talaka rejea. Talaka ya tatu, unapomwacha mwanamke talaka ya tatu, hakuna matumizi, hakuna posho pale. Lakini akiwa na mimba lazima umpe matumizi kwa sababu ya mimba. Imefahamika hapo eh? Ndio maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kun, na wakiwa hao wanawake ulati hamlin, ni wenye mimba, faanfiqu alayhin, wapeni matumizi juu yao, hatta yadhana hamlahun, mpaka watakapozaa mimba zao, mimba yao, mpaka ajifungue. Haya, baada ya hayo anasema fa in arda'na lakum, na wakiwanyonyeshea watoto wenu, Fa in arda'na lakum, na wakiwanyonyeshea watoto wenu, faatuhunna ujurahun, basi wapeni wao ujira wao. Faatuhun ujurahun, wapeni wao ujira wao. Mwanamke umemtaliki anyonyeshe, lakini akunyonyeshea mtoto wako, mpe ujira. Akitaka ujira mpe. Kwa maelezo ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni kwamba mwanamke atapewa ujira wa kunyonyesha pale atakapokuwa ameachwa talaka bai, talaka ya tatu, atapewa ujira wa kumnyonyesha yule mtoto. Sawa. Lakini kama ikiwa bado yuko katika isma ya mume, yani mkeo uko naye, haitajuzu yeye kwamba sasa mimi nakunyonyeshea mwanao, mbona unilipi? Na kule tumeambiwa kwamba kwenye Qur'ani, fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna, wakiwanyonyesheni watoto wenu basi wapeni ujira wao. Mbona mimi unipi ujira na ninawanyonyesha watoto wako? La, si hivyo. Ma akiwa mwanamke yuko ndani ya ndoa ya mume hajaachwa, basi hapana ujira wa kunyonyesha. Akiwa ananyonyesha hakuna ujira wa kunyonyesha, kutakuwa na nafaka, yani atapewa matumizi kama inavyoeleza aya katika Baqara, walwalidatu yurdi'na auladahun hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Hakuna ujira. Wanawake watawanyonyesha watoto wao kwa muda wa miaka miwili iliyokamilika. Lakini kwa nani? Kwa yule anayetaka kutimiza kunyonyesha. Sio lazima miaka miwili ikamilike kwamba mtoto kanyonya miezi 6 tu kaachishwa, haifai hiyo. Si lazima itimie kwa anayetaka kutimia, pamoja na kwamba katika taratibu za kiafya mtoto kila anaponyonya zaidi kwa mama yake ndivyo anavyopata afya zaidi na nguvu zaidi kuliko yule aliyenyonya kwa muda mfupi, na hususan miezi 6 ya mwanzo. Na anashauriwa hasa katika miezi 6 ya mwanzo mtoto asile chochote chakula cha kutegemea zaidi ya maziwa ya mama yake. Kwa hiyo baada ya hapo mpaka miaka 2, mwingine ananyonyesha mpaka miaka 3, mwingine ananyonyesha mpaka miaka 4. Lakini miaka 2 kwa yule anayetaka kutimiza, mwanamke anaweza kunyonyesha hapo. Walwalidatu yurdi'na auladahun hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Na wanawake wazazi wanawake watawanyonyesha watoto wao miaka 2 iliyokamilika kwa yule anayetaka kutimiza kunyonyesha. Sasa wa ala almauludi lahu, na yule mume aliyezaliwa yule mtoto, na ni wajibu juu ya yule mume mwenye yule mtoto rizquhun, matumizi yao, riziki yao, chakula chao. Yeye atatoa chakula cha yule mwanamke, wa kiswatuhun, na mavazi yao, bil maarufi, kwa wema. Kwa tumefahamu hapa, alikuwa anataka kueleza kwamba anayestahiki kupewa ujira wa kunyonyesha ni mwanamke aliyeachwa, ambaye hastahiki kupewa chakula, hastahiki kupewa nafaka. Kwa hiyo maadamu anakunyonyeshea mtoto wako, utamlipa, utampa ajiri, ujira. Kuna ijara pale. Tumeelewana hapo eh? Faatuhunna ujurahun, wapeni wao ujira wao. Wa'tamiru bainakum bima'rufin, na shaurianeni baina yenu kwa wema. Mpange, mkae, sasa Waje mtoto wangu atanyonya vipi, waje kiasi gani nitakupatia, matumizi yake yako vipi? Kaeni mlizungumze, mkubaliane. Hapa sheria inachunga haki ya mtoto mdogo anayenyonya. Msije mkafanya mambo kwa hawa za nafsi zenu na ujana wenu mkamtelekeza mtoto. Tafuta chupa ya maji akapewa, mpeleke kwa bibi yake huko. Mwanamke kashika njia kenda zake na mwanamume, basi basi basi, mtoto akaachwa. La, anyonyeshwe mtoto. Na shaurianeni katika jambo hilo baina yenu kwa wema. Wa'tamiru bainakum bima'ruf, na shaurianeni baina yenu kwa wema. Wa in ta'asartum, na mkiona uzito, ikawa huyu aliambiwa anyonyeshe mwanamke una uzito, mume kutoa pesa una uzito, wakawa wamefika mahali hawakufikia kwenye muwafaka. Mwanamke ataka kiasi fulani lazima apewe ndio atanyonyesha mtoto. Fa in ta'asartum, na mkiona uzito, fasaturdi'u lahu ukhra, basi atamnyonyeshea yeye mwanamke mwingine. Tafuta mwanamke mwingine wa kukodishwa atanyonyesha. Hii ni katika sehemu ambayo ijara imetajwa wazi wazi kwenye Qur'an. Nassa Allahu fi kitabihi ala ijarati adh-dhikr. Allah ameeleza wazi wazi juu ya kuwakodisha wanyonyeshaji hapa aliposema fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna. Kwa hiyo atanyonyesha mwanamke mwingine, atapewa ujira yeye. Zamani ilikuwa utaratibu huo upo katika ashairi na makabila ya Waarabu, wanapatikana wakina mama maalum, kazi yao kuwanyonyesha watoto wa aina hiyo. Atanyonya kidogo mama yake, kisha tafutiwe mnyonyeshaji mwingine wa kabila fulani, apelekwe huko kuna kunyonya, kama alivyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa kwa Halima As-Saadiyya, ndio, au Thuwaiba, pia alipelekwa kwa Thuwaiba Al-Aslamiyya, na amenyonya katika waliomnyonyesha Thuwaiba, katika mwanamke ambaye amenyonyesha wanaume wengi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hao Hamza, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Hamza ni kaka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya, na ndio maana alipoombwa, alipotakiwa amuoe binti wa Hamza, akasema hapana, ni binti wa ammi yake, sheria inamruhusu kumuoa. Lakini alipotakiwa amuoe mtoto wa Hamza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, yule ni mtoto wa ndugu yangu kwa kunyonya. Hamza kweli ni ammi yangu, lakini tumenyonya kwa mama mmoja, na mnaponyonya kwa mama mmoja nyinyi mnakuwa ni ndugu wa kunyonya. Kama mmoja ni mwanamume mwingine ni mwanamke, basi nyinyi tayari ni ndugu, ni haramu kuoana, ni haramu kuoana kwa sababu tayari mmekuwa ni ndugu katika kunyonya. Na kama mna watoto, basi kila mmoja ni haramu kufunga ndoa na mtoto wa mwenzake. Kwa hiyo kama huyu mwanamke ana mtoto wake, binti yake, wewe huwezi kumuoa kwa sababu huyo anakuita wewe mjomba, kwa sababu ni ndugu wa mama yake kwa kunyonya. Na vile vile mtoto wako wewe hawezi kumuoa huyo ulionyonya naye pamoja. Na kusema kunyonya pamoja si lazima anyonya huyu alafu hapo kanyonya huyu, la, pengine wewe ulinyonya kwa huyo mama miaka 10 iliyopita au 15, mama huyo huyo akaja akamnyonyesha mtoto mwingine baada ya miaka 15, lakini maadamu aliyonyonyesha ni mama mmoja, khamsu radhaat mushbi'at, kunyonya mara tano kwenye kushibisha katika kipindi cha kunyonya, basi tayari kuna udugu hapo. Hivyo hivyo nyinyi wenyewe mkiwa ni haramu kuoana, basi na vile vile watoto wenu, kwa maana wewe huwezi kuoa mtoto wa huyu wala yeye hawezi kuoa mtoto wako, kwa sababu wewe ni ndugu yake. Ama watoto wenu wanaweza kuoana kama vile wewe na ndugu yako, ibn ammi yako au mtoto kaka yako, baba mmoja mama mmoja, watoto wenu wanaweza kuoana, Kuna shida. Tumefahamu kwa swala kunyonya. Na vile vile ni haramu kumuoa huyo mama aliyewanyonyesha, bali kuwaoa watoto wake aliowazaa, banati zake aliowazaa hawezi kuwaoa, kwa sababu ni dada zako wale. Na Qur'ani imetaja hasa katika watu walio haramu kuwaoa, imetaja hurrimat alaykum ummahatukum, ikaja wa akasema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht, ha, wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a, na mama zenu waliowanyonyesha nyinyi na dada zenu katika kunyonya. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu na watu wakidhibitiwa, na ndio maana hata yule sahaba kaoa, amekaa na mke wake vizuri, mara akaja mama mmoja akawaambia, wewe wajua nimekunyonyesha wewe na huyu mkeo, nyote mimi nimewanyonyesha nyinyi, mlinyonya kwangu. Yule bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa yule mama fulani asema eti kaninyonyesha mimi na mke wangu. Akamwambia basi tayari huyo sio mkeo tena, vunja ndoa. Wa kaifa waqad qil, itakuwaje tena utaendelea naye na hali ya kuwa tumeshasema kwamba mnyonya pamoja? Ndoa inavunjika kwa sababu yule ni dada yako. Na huko kunyonya si kwamba alinyonya kidogo siku moja, mama mmoja akapita akamnyonyesha mara moja, alikuwa alia akamuonyesha. Hapana, amenyonya ule mlo kamili wa mtoto, amenyonya mpaka amekata hamu yake, njaa imemuishia, akaliacha titi lile yeye mwenyewe. Hiyo ni hesabika mara moja. Akinyonya tena mara nyingine kama hivyo, hiyo ni mara ya pili, mpaka zitimie mara tano. Ndio yahrumu min ar-radha'a ma yahrumu min an-nasab. Itakuwa haramu kile ambacho kinatokana na kunyonyesha, kile ambacho kinakuwa ni haramu kwa nasab. Kama vile ilivyokuwa haramu katika nasab, basi vile vile itakuwa haramu katika kunyonya, haramu kuoana na mengineyo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni utaratibu, na watu walikuwa wakiwachagua watu wa kuwanyonyesha watoto wao kwa kuangalia dhakaa walionayo na salah, kwamba huyu ni mtu mwema, ni mtu mwenye akili. Kwa hiyo mtoto atanufaika na maziwa ya yule mama, si mama yoyote tu ovyo ovyo tu kama akachukua ukamnyonyesha mtoto wako, la. Lakini pia huangaliwa afya ya yule mnyonyeshaji. Haya ni mambo ya kuyazingatia, lakini kumbukumbu pia liziwekwe ili pasiingie utata baadaye wa watu wakaoana tu na hali ya kuwa wamenyonya mahali pamoja.